Lango. Inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Naitwa Goodluck Gozbert, ni mtumishi wa Mungu aliye hai, na tuko mahali hapa kwa ajili ya tukio moja maalum sana ambalo imempendeza Mungu lifanyike siku ya leo, na kwa wale ambao mnatufuatilia, una uwezo wa kuona. Haleluya, haleluya, glory be to God. Now, kama unavyoona tuko umbali kiasi kutoka eneo ambapo gari imeungua.
Bwana Yesu asifiwe. Video inayoonekana hapa ni ya gari ambayo nilipokea kama zawadi kutoka kwa nabii mmoja hapa Tanzania mwezi Disemba mwaka wa 2021. Nayo mengi ya kuzungumzia, lakini kwa sasa ningependa ijulikane ya kwamba chakula nilichoshiriki siku hiyo katika ibada hiyo na zawadi ya gari nililolipokea siku hiyo haikumpendeza Mungu ninayemtumikia, kwa sababu madhabahu hiyo haikuwa sahihi kwangu kushiriki. Na najua ya kwamba baada ya video hii kuwa imetoka, kutaibuka maoni tofauti tofauti ya watu pamoja na watumishi wengine wanaonipenda na wanaonichukia, na yote ninayaheshimu. Mungu akinipa kibali cha kuzungumza kuhusu mengine, basi nitazungumza kwa kadiri ya neema iliyo ndani. Kwa sasa nitasema haya machache, na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Mungu amekukumbuka Goodluck kuanzia leo. Mungu amekukumbuka. I know, najua unavyojisikia, najua wote tunapita katika utumishi. Hata mimi nimesumbuka na maisha katika utumishi, lakini Mungu aliniambia nikikubariki utabariki na wengine. Na mimi nataka uinuliwe zaidi ya hivi.
Amen.
Ya, kuanzia hapa uinuliwe zaidi. Kwa hivyo dakika hii ile gari inakuja hapa taratibu kupitia kwenye lango kuu, Royale Gate.
Nabii akisha tabiri, huu sitosahau kusema amina, amina. Ahadi zako ni za kweli na amina. Wengine
Kwa hiyo hii hapa Mercedes Benz nataka nikukabidhi hii gari. Tangu nimeinunua sijaitumia kabisa sana. Kwa hiyo ni gari mpya tu kama unavyoiona. Hii ni kadi yake. Nataka nikukabidhi kadi, lakini nataka nikukabidhi milioni 2 ambayo utaweka mafuta mpaka Dar, lakini milioni 1 utanunulia tairi kesho asubuhi kwenye maduka ya mjini Arusha, tairi mpya kabisa. Alafu ukishanunua jaza mafuta tena milioni 1, tembea, mshukuru Mungu. Hebu nipeni ufunguo ile nimkabidhi. Basi.
Nabii
Kuwa amekukumbuka. Hakuna machozi yasiyojibiwa. Kuna wakati ukifika machozi lazima yajibiwe. Mungu amekukumbuka maisha yako tangu ukiwa huna baba mpaka hivi sasa, amekuinua level mpya kuanzia sasa. Uinuke tena kwa ujasiri, vaa ujasiri, simama, pokea, simama sasa.
Nabii akisha tabiri, huu sitosahau.
Hii kadi na hizi fedha milioni 2, na huu ndio ufunguo wa hii gari, na dereva wangu.
Huyu kijana Goodluck Gozbert kuchoma moto gari alilopewa na GeorDavie. Ni amefanya toba ya Yuda Iscariot, manake too late, hakuna kitakachobadilika. Ni kama Yuda Iscariot ambavyo alijaribu kwenda kurudisha vipande vile vya fedha, lakini wakamwambia sasa si tufanye navyo nini?
Na baadaye akajinyonga. Kuna kilichobadilika, na kwamba yeye inawezekana hakuna kitakachobadilika, litabaki tu fundisho kwa wengine wapokea pokea vya kupokea na kuvitaja kama baraka za Bwana. Nitakuletea video zote mbili ya Gozbert anayechoma na maelezo yake aliyoyatoa, lakini pia na maelezo ya GeorDavie wakati anampa gari siku ile, ndipo utaona na namba ya gari ni yenyewe, isipokuwa rangi ni tofauti. Namba ya gari ni hiyo moja, ni T 256 DRC, ni ile ile aliyokabidhiwa wakati wanaposema miaka 3 iliyopita. Na ni kweli ukiangalia video zile ambazo zinaonyesha alikabidhiwa gari zinaonyesha hiyo, yeye anasema mwaka 2021, na video hizo zinaonyesha ni tarehe hizo za kuelekea huo mwaka 2021 ndipo lipokabidhiwa hiyo gari. Lakini kinachotoa uthibitifu mojawapo ni namba za gari. Rangi ni kweli ni nyeusi, lakini aina ya gari na rangi ya na, aina ya gari na namba za gari ni T 256 DRC ndio aliyokabidhiwa kwa GeorDavie na ndio aliyoichoma. Sasa swali langu ni je, hii toba ni ya Yuda Iscariot au ni ya Paulo au ni ya Petro ambaye Yesu alimwambia utakaponirudia waimarishe ndugu zako. Baada ya kumkana Yesu mara tatu alitubu na kusema Bwana nisamehe. Unaweza ukawa ni mwanzo wa Goodluck Gozbert baada ya kufanya hiki alichokifanya. Lakini swali la tatu ni kweli GeorDavie ana mahusiano na mashetani ama ana muunganiko na ibada za kishetani kiasi kwamba vitu awapavyo watu vinaweza kuua kipawa na makusudi ya Mungu ndani ya mtu? Inakuwa ni kama mtu kupokea chapa ya mnyama. Je, GeorDavie ana mahusiano na madhabahu na mamlaka za kishetani hata amesababisha pengine kupoteana, laana, mikosi na namna ambazo zimechochea zimepelekea pengine kijana huyu kuchoma gari hilo. Swali lingine ambalo watu wengi nadhani wanaweza akajiuliza nao na akasema sema sana, na inawezekana hata kwenye comment wameandika na wataandika sana. Je, ilikuwa ni busara kulichoma gari au kulirudisha? Ilikuwa ni busara kulichoma au kulirudisha? Mimi bila kujibu maswali yote haya mengi, nitajibu baadhi katika maelezo ya jumla. Kwanza, nampongeza huyu kijana Goodluck Gozbert, nampongeza kwa hatua aliyochukua, ingawaje namwombea msamaha kwa yeyote ambaye unaweza ukajikwaa kwamba kwa nini sasa singenipa mimi, kwa asingerudisha. Wakati mwingine katika kuchanganyikiwa unaweza ukachukua hatua ambayo sio, lakini kusudi na nia ni nini? Nampongeza, namwombea msamaha, lakini naweza tukashauri wote, mnaweza mkashauri sasa kwamba wakati mwingine mtu mwingine ni vyema ungerudisha hilo gari ikiwezekana, kwa kutoa klipu unalirudisha kama ulivyopewa kwa mbwembwe, unalirudisha kwa mbwembwe na kulizungumzia kwamba kwa nini unalirudisha, ama sivyo unalirudisha kimya kimya, lakini kabla au baada unaitolea clip au mazungumzo ili watu waweze kujua. Huo ndio unaweza ukawa ushauri wangu kwa jumla, kwa sababu kama ni vya mashetani warudishie mashetani wenyewe kama wako hai, ili waweze kuvitumia. Lakini kabla sijaruhusu hii video ambayo itaongea moja kwa moja, nikujulishe mtu mwingine kwamba wakati mwingine hizi ndio zile inaitwa sadaka za Gehazi. Waimbaji, wahubiri, wanadamu sasa hivi mnapenda sana vitu vya bure, mnapenda sana vitu ambavyo mnaita baraka za Mungu. Hakuna kitu utakachopewa kitakuungamanisha na roho ya mtu huyo, makusudi ya mtu huyo, na kwamba ikiwezekana hata kama hajakuunganisha katika hicho kinachoitwa ulimwengu wa giza, ulimwengu wa roho, italazimu umseme vizuri au watu wamwamini kwa sababu na wewe umemwamini, au watu wakuchukie wewe, wasikuamini wewe kwa sababu hawamwamini mtu huyo. Paulo anasema nimefundishwa kushiba na kuona njaa. Katika kitu ambacho sehemu kubwa ya waimbaji, wahubiri, nadhani kina mapungufu duniani kwa siku nyingi. Hatujajua imani, wokovu unapoingia, radha na tamaa na uzuri wa fahari za dunia hupotea. Yaani kwamba mtu utahitaji lazima uwe na gari, uwe na nyumba, uwe na fedha, ujue kilichoingia ndani yako sio imani kabisa. Biblia inasema fedha ni shina la mabaya yote, fahari za dunia hii ni shina la mabaya yote. Alimadamu kwenye pesa ni mtu ambaye uko tayari kwenda mwaliko wowote, kuambatana na yeyote, we jua tu utaumia. Sasa huyu pengine kashtuka kuumia na akaamua kuweka wazi kwamba nimeumia. Lakini wengi wenu unaweza ukajikuta pengine umefanikiwa sana, unaalikwa sana, ama kualikwa na kwenyewe wamesitisha, lakini unapauka sana, unaharibika sana, unakuwa na roho mbaya sana, na mwisho wa siku pengine unaangukia kwenye madawa ya kulevya, kwenye ulevi, kwenye mapombe, kwenye umalaya wa kupindukia. Vitu vingine ni kwa sababu muna paramia sana kila eneo palipo na bahasha kubwa. Mnaparamia sana umu akina kiboko ya wachawi, umu mwakina Kuhani Musa, umu akina Mwamposa, umu mwakina na GOEDAVIE, mnaparamia sana. Lakini wakati mwingine hamna muda hata wa kuchunguza hivi wingi wa watu wale wana maisha gani ambayo ndio maisha ya ubinadamu kabisa, wa uchamungu kabisa. Kweli huyu mtu anajishughulisha na ubinadamu kabisa na haki, ama yuko pale tu anawapiga changa la macho watu hawa ili azipate, na baadaye anaanza kurudi kama kuwapawapa watu wengine ambao anapowapa ndo anajiaminisha zaidi kwa watu ili awapige zaidi watu wengine. Unashiriki dhambi, unashiriki utapeli ambao matunda yake utayala wewe. Matunda ya utapeli huo na madhara wanayopata watu wanaoibiwa kwa sababu amejiaminisha kupitia wewe, ama pengine hata wewe umelazimika kwanza kumuongelea vizuri kwa sababu anakupa vitu, anakualika, anakupa bahasha. Kwa vyote vile, laana, uharibifu wanaokutana nao watu, hiyo laana haitakuacha salama wewe. Waimbaji, wahubiri, wanadamu, tulieni. Thamani yetu, wito wetu anaotuita nao Mungu ni wa thamani kupita umaarufu, kupita kwenda kuhubiri, kuimba mahali penye watu wengi. Thamani yetu ni mioyo yetu kuwa safi kabisa, kunena popote, kutenda popote lile lipasalo kutenda. Yeyote afanyaye ubaya mkemee. Katika Mithali 28:23 anasema mkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali kuliko ajipendekezaye kwa maneno ya ulimi wake.
Hatapata kibali leo, leo atachukiwa, lakini hatimaye atapata kibali. Mimi nawaambia, naamini ni moja kati ya watu famous, miongoni mwa watu famous ndani ya nchi ya Tanzania. Nimo famous wa miaka mingi, wa siku nyingi, toka 2003 nimeimba koteti. Akina Joyce Matthew wakati wa redio wapo miaka hiyo, waipiga sana kotete zile, na mpaka walianza kusema kwa nini hao waimbaji wako Mbeya tu hawaje Dar es Salaam. 2003, 2007 nikatoa Ni Kwa Neema, ilikuwa very hot wakati wa kina Rita Chiwalo wako redio wapo pale, na Beatrice watu wengine wale walikuwepo pale redio wapo. Kulikuwa na kaumaarufu fulani ambako tumekuwa nako. Haleluya, amen. Tumetoa 2009 ikaja kuwa wazi 2010 ile Amen Collection ya watu wa Steps waliokuwa kina Chidumula, kina Bahati Bukuku, kina Ephraim Mwansasu na Jennifer Mgendi na wengine wengi. Nini Haleluya amen, ule wimbo ambao uliimbwa kwa lugha za Kizambia, Kiwemba, Kichewa kwa mbali hivi, Kinyakyusa, Kiswahili, ulikuwa ni moja kati ya wimbo uliofanya vizuri, pengine ulikuwa na umaarufu mkubwa sana, lakini mwimbaji husika sikujichanganya kwenye matamasha na kwenye kitwacho madhabahu mbalimbali kwa sababu ya kulinda moyo wangu. Ukitoka hapo kulikuwa na nyimbo za taratibu niliimba mimi nikurudishia nini Mungu 2013 14 zilienda sana. Katoka hapo nikaimba Tenzi kazi yangu ikiisha, zilienda sana sana. Sasa zenyewe zilienda sana kuliko zingine zote. Ikaja kutoa Noa fungua mlango na dhambi inaua, zilienda sana. Kitu kimoja ndio maana wanasema nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Kitu kimoja ni kwamba umaarufu wote huo haukunifanya niwe ninapatikana hovyo kwenye mialiko. Mialiko mimi ilikuwa navunjika kirahisi, ukinialika pana machafu machafu nafanya pale na yalipua yale, kwa sababu mimi sijaja kupata chochote kitu ni kwako. Mimi nimekuja kukuonyesha thamani ya kuishi maisha yasiyo na ujanja ujanja, yasiyo na kudhurumu watu, kutapeli watu, maisha yaliyonyoka. Anyway, ndio mshahara niliyopata ni mkongoto. Nimekongotwa, nimepigizwa, nimefinywa, nimebamizika. Lakini kitu kimoja nafahamu, ni moja kati ya wanadamu wenye thamani kubwa. Sasa niseme nini? Wanadamu jifunzeni, vyote vinapita. Hebu nikuache na hiki ambacho Goodruck Gozbert amekifanya hapa, na nikuonyeshe na picha za zamani za alipokabidhiwa gari hiyo. Twende tushangae pamoja hiki kinachoendelea na anachokisema wakati anachoma gari, baada ya kuchoma gari, lakini pia kile ambacho amekiandika. Baada ya hapo nitakustopishia kidogo, kitasimama kidogo ili usome maandishi kidogo. Baada ya hapo kitafuata kile ambacho kilifanyika wakati anakabidhiwa hilo gari, ndio uone kweli ni baraka. Kila mnapotamkiwa baraka, wote mnakokwenda kweli ni baraka. Kweli wote mnaopita mwanasema tumekubariki, tumekuinua, Mungu amekuinua. Nabii akikutabiria, akikupaka mafuta, akikuwekea mkono, akikusemea neno, yamekuwa kweli, yanakuwa au ni viini macho tu, au ndo unakuwa mwanzo wa kuharibikiwa? Mimi kwa uzoefu wangu, warokole wanaozunguka kwa manabii, kwa watu kuombewa, wakitoa fedha ili wabarikiwe, ama wakinunua mafuta, wakinunua maji ili wabarikiwe, wakishuhudia wamebarikiwa, wanaokuwa waaminifu kutoa mifungu ya kumi, michango, nina uhakika huu. Najua nikigusa penye fungu la kumi, michango hapa mnafyotoka wengi, lakini na uhakika huu sehemu kubwa hufilisika. Kama halijafilisika, limeachwa, linauza baa, linachukua rushwa, Linafanya mambo machafu mengi. Linaendelea. Sikatai kutoa fungu la kumi, sadaka au mchango wa aina yoyote, lakini nataka watu wasitoe kwa hivi mnavyowatinga. Atoe kwa nafasi, atoe kwa moyo wa kupenda. Ndivyo Biblia ilivyoagiza katika Kutoka 25:2. Ndio mara ya kwanza Mungu anaagiza watu waanze kutoa matoleo yanayosema, lakini mkanichukulie sadaka kwa mtu atakayetoa kwa moyo wa kupenda. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 na kuendelea wa 7, anasema Mungu hupenda mtu atoae kwa moyo wa ukunjufu, wala sio kwa lazima. Anatoa kwa moyo wa ukarimu. Sio hivi ambavyo mnaweka masheria, sheria na usimamizi mkali dhidi ya fungu la kumi, misadaka, vyombo 4 5, bado michango ya mchungaji kwenda Tukuyu, mchungaji kwenda Zambia, mchungaji kwenda Kenya, mchungaji suruali, kitenge cha mama mchungaji, makochi, kodi ya mchungaji, mafuta kwenye gari, ada za watoto, sadaka ya jimbo, sadaka ya taifa, mradi wa shule, michango ni mingi mno. Kwa sehemu kubwa mirokole au mingine mnanunua mafuta sasa hivi kwa sababu wameona kuwachangisha michango, wanauza mafuta, panda mbegu ili ubarikiwe. Toa baada ya kubarikiwa Bwana. Mimi ni mchungaji, nina waumini. Uje uone kama kuna namna yoyote ama michango, alafu uone kama kweli wamefilisika. Makanisa yanatumika zaidi kufilisi watu na wala sio kuwaimarisha watu. Tumwangalie hiki anachokifanya Gozbert pamoja. Mengine kama mmenielewa sawa, mengine fuatilia kwenye mahubiri ninayohubiri sana kuhusiana na michango, mafungu ya kumi na wingi wa sadaka, unavyofilisi waumini na kutajirisha mhubiri peke yake, na ambavyo mpango wa Mungu haukuwa mhubiri ale sadaka yeye na mafungu ya kumi hayo, wala ikuwa watu hao wanatoa kwa sura kama hii ambayo wanakabwa koo, wanafungiwa madirisha, wanafungiwa milango kwamba hakuna kutoka hapa. Kuna namna nyingi sana. Mi nikwambie tu, wapo waumini wanakaaga hata miaka kadhaa hajawahi kutoa fungu la kumi wala sadaka wala mchango. Sihangaikagi kwamba lazima watoe. Mimi nachohangaika huyu muumini awe mwema, atende mema kwenye jamii huko anakokuweko. Masuala ya sadaka, akifanya kazi kwa bidii, sadaka na kitu chochote anachoweza kutoa aje atoe katika vingi ambavyo Mungu atambariki kwanza. Sasa mimi sijaona watu wakilaaniwa, ila huko kwingine nimeona watu wanavyofilisika. Vinginevyo umwacha wanadanga au wanawake wengi au anafanya lolote analolitaka, aje ibadani siku atakazoweza atakazotaka, hasa kukiwa na sherehe, au anasimamia ujenzi, ila linazini na wanakwaya humo, linazini na mwe. Haya bwana, ngoja tumwangalie kijana hapa.
Lango. Inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Naitwa Goodruck Gozbert, ni mtumishi wa Mungu aliye hai, na tuko mahali hapa kwa ajili ya tukio moja maalum sana ambalo imempendeza Mungu lifanyike siku ya leo, na kwa wale ambao mnatufuatilia una uwezo wa kuona. Haleluya, haleluya, glory be to God. Now, kama unavyoona tuko umbali kiasi kutoka eneo ambapo gari imeungua.
Bwana Yesu asifiwe. Video inayoonekana hapa ni ya gari ambayo nilipokea kama zawadi kutoka kwa nabii mmoja hapa Tanzania mwezi Disemba mwaka wa 2021. Nayo mengi ya kuzungumzia, lakini kwa sasa ningependa ijulikane ya kwamba chakula nilichoshiriki siku hiyo katika ibada hiyo na zawadi ya gari nililolipokea siku hiyo haikumpendeza Mungu ninayemtumikia, kwa sababu madhabahu hiyo haikuwa sahihi kwangu kushiriki. Na najua ya kwamba baada ya video hii kuwa imetoka,
Mungu amekukumbuka, Goodluck, kuanzia leo.
Amen.
Mungu amekukumbuka. I know, najua unavyojisikia, najua wote tunapita katika utumishi. Hata mimi nimesumbuka na maisha katika utumishi, lakini Mungu aliniambia nikikubariki utabariki na wengine. Na mimi nataka uinuliwe zaidi ya hivi.
Amen.
Ya, kuanzia hapa uinuliwe zaidi. Kwa hivyo dakika hii ile gari inakuja hapa taratibu kupitia kwenye lango kuu, Royale Gate.
Nabii akisha tabiri, huu sitosahau kusema amina, amina. Ahadi zako ni za kweli na amina. Wengine.
Kwa hiyo hii hapa Mercedes Benz, nataka nikukabidhi hii gari. Tangu nimeinunua sijaitumia kabisa sana. Kwa hiyo ni gari mpya tu kama unavyoiona. Hii ni kadi yake. Nataka nikukabidhi kadi, lakini nataka nikukabidhi milioni 2 ambayo utaweka mafuta mpaka Dar, lakini milioni 1 utanunulia tairi kesho asubuhi kwenye maduka ya mjini Arusha, tairi mpya kabisa. Alafu ukishanunua jaza mafuta tena milioni 1, tembea, mshukuru Mungu. Hebu nipeni ufunguo ile nimkabidhi. Basi kuwa amekukumbuka.
Nabii.
Hakuna machozi yasiyojibiwa. Kuna wakati ukifika machozi lazima yajibiwe. Mungu amekukumbuka maisha yako tangu ukiwa huna baba mpaka hivi sasa, amekuinua level mpya. Kuanzia sasa uinuke tena kwa ujasiri. Vaa ujasiri, simama, pokea, simama sasa.
Nabii akisha tabiri, huu sitosahau.
Hii kadi na hizi fedha milioni 2, na huu ndio ufunguo wa hii gari, na dereva wangu Goodluck atakuelekeza inavyokuwa, inavyo hivi.
Hakuna wa kufanana na Mwokozi wangu Jehova, hakuna wa kulingana na Baba yangu Mwokozi, hakuna anayetosha kama Baba yangu Mfariji. Hakuna wa kufanana na Mwokozi wangu Jehova, hakuna wa kufanana na Mwokozi wangu Jehova.
Hakuna wa kufanana na Mwokozi wangu Jehova, hakuna wa kulingana na huyu Mungu awezaye. Ni nani alinganishwe na huyu Mungu mwenye nguvu? Amebadili historia zetu, twaona vyema kuambia alivyotosha kwenye miili, kwenye fahamu na maisha yetu. Tokea hapo sasa tumejua ubinti na Mungu inawezekana, kwa kufanya kazi, ibada kwa nguvu, kuomba sana na kufunga. Ndio maana twasema
Hakuna wa kufanana na Mwokozi wangu Jehova, hakuna wa kufanana na Mwokozi wangu Jehova.
nimemwona anapendeza, nimemwona Bwana anapendeza, nimemwona,
Kweli Mungu yupo, tena nimethibitisha kweli Mungu waweza.
Siku zote tukisema Mungu tunamaanisha wema, na tukisema shetani tunamaanisha ubaya. Tukisema tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kumsaidia mchungaji wetu kawepo uraiani sasa, tunamaanisha kwamba tunawashukuru watu wa Mungu wote walioshughulika kwa namna nyingi, kwa kupiga kelele, kupaza sauti, kutoa fedha zao, kwenda kumwona gerezani, kuchangia hela za rufaa mpaka mzee wetu akawa uraiani sasa. Tunawashukuru sana na Mungu awabariki. Amen. Nimemwona Yesu anapendeza, Mwokozi wangu, nimemwona mpenzi mwema, anapendeza, rafiki wa karibu,